Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Karibuni wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Tukutane Bethel TV. Basi ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo amenipa siku ya leo ili niweze kuzungumza nanyi. Lakini siku ya leo ninapenda kuongea zaidi na vijana, na kichwa cha ujumbe wangu ni kuukomboa wakati. Kwa nini nimeamua kuchukua nafasi hii? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo Mungu ametupa vinafanana na vitu ambavyo Mungu ametugawia wote. Kwa mfano muda, wote tuna masaa 24. Mzungu ana masaa 24, Mwafrika ana masaa 24, tajiri ana masaa 24, maskini ana masaa 24. Wote tumepewa muda sawa, lakini pia wote tumepewa akili, lakini pia wote tumepewa nafasi sawa ya kupumua, yani hewa tunayovuta bila gharama yoyote, wote tumepewa sawa, na kadhalika na kadhalika. Nisingependa kwenda sana huko kwa sababu leo ninahitaji kuzungumza kuhusu kuukomboa wakati. Tunapozungumza wakati au majira, hiki ni kipimo cha muda ambacho kinaanza kidogo sana na wote tunapewa sawa. Aliyezaliwa leo, baada ya kuzaliwa tunaanza kuhesabu na inaanzia sekunde. Sekunde moja inakwenda sekunde 60, inakuwa dakika, dakika inakwenda inakuwa lisaa, lisaa linakwenda 12, nusu siku, masaa 24 siku moja, siku zinakwenda linakuwa juma, yani wiki moja, wiki linakwenda yanakuwa manne, mwezi mmoja, miezi inakwenda inakuwa 12, unakuwa mwaka mmoja, miaka inaenda inakuwa miaka 10, unakuwa muongo mmoja, yani decade. Decade zinaenda zinakuwa 10 nazo, kwa maana kwamba ni miaka 100, inaitwa karne au century. Century zinakwenda zikifika 100 inakuwa ni millennium moja. Zikifika century 10 au karne 10 inakuwa ni millennium moja, maana millennium moja ina miaka 1000. Kwa hiyo tunaenda namna hiyo mpaka masaa yanapokwenda au siku zinapokuwa zimeenda zimeenda sana, na hii yote inaitwa ni wakati au ni majira. Kwa maana katika hiyo pia Mungu aligawanya, kuna majira mbalimbali kulingana na nchi yenyewe. Kwa mfano nchi za Ulaya wenzetu wanaanza na sama, yani kipindi cha jua. Kikitoka kipindi cha jua ambako kuna joto kidogo, kuna kipindi kingine cha maua kuchanua kinaitwa autumn. Kikitoka kipindi cha maua kuchanua, kunakuja na kipindi kingine ambacho kinaitwa ni kipindi cha baridi, yani winter. Alafu na kipindi kingine. Lakini huku kwetu utakuta kuna kiangazi, alafu utakuta kuna masika, kuna vuli na kadhalika. Hayo yote ni majira, na kila majira yana wakati wake na vitu vyake vya kufanya. Lakini leo ninaomba niongee na vijana kuhusu kuukomboa wakati. Na kwa nini ninazungumza kuhusu kuukomboa wakati? Kwa sababu kuna kilio leo kwa vijana. Unakuta wamekaa mahali pamoja vijiweni humo, wanapiga kelele, hatuna fedha, hakuna ajira. Atukuzwe Mungu kwamba kuna vijiwe vingine angalau kuna amani. Lakini kuna vijiwe vingine ukienda tu kama unapita, wakiona wakihisi labda unaweza kuwa na fedha, ni vijana hawa wanaweza wakashughulika na wewe, kwa maana ya kwamba wanafikiri unazo fedha, wanaweza wakakudhuru au kufanya vitu vibaya au viovu. Lakini chanzo ni nini cha haya yote? Chanzo ni matumizi ya muda. Kwa hiyo ninaomba msomaji wangu anisomee kutoka kwenye Biblia, kutoka katika kitabu cha Waefeso, yaani waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, sura ile ya 5, anzia mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 17.
Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Enendeni kwa hekima.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mapenzi ya Bwana wetu. Basi ninapenda kuchukua muda huu kuweza kuzungumza juu ya kipengele hiki ambacho Biblia inasema basi tuenende kwa hekima tukiukomboa wakati, na wakati huo huo tukihakiki ni nini yanayompendeza Mungu, yampendezayo Bwana. Kama nilivyoanza kuzungumza ni kwamba vijana siku za leo wengi, sio wote, lakini wengi muda wao hawako makini kwenye kutumia muda wao, na muda mwingi unaukuta wanaupoteza, wasijue ule muda ni wa muhimu sana katika maisha yao, na kwamba muda ni mali. Unakuta kijana anajua kabisa kwamba kuna ardhi pale jirani ambayo angeliweza kulima bustani, ambayo angeliweza kutengeneza kitu fulani kikamuingizia kipato. Kuna kucha anaenda kwenye baa, pesa za kulewea hana. Kwa hiyo unakuta anatumia muda mwingi kucheza pool. Na kuna pool table kwenye mabaa mengi. Unakuta vijana pale wanacheza, wanapiga kamari hapo hapo, na wengine wako kwenye makorokoro ya kuchezea kamari. Kijana akipata hela tu anakimbilia hapo. Muda mwingi unakuta toka asubuhi mpaka jioni. Nilikutana na kijana mmoja, baba yake akanionyesha, akaambia, mchungaji, njoo uone kijana alivyo. Kijana alikuwa na suti nzuri, mavazi mazuri, viatu vizuri. Akaniambia, unaona? Nikakuta kuna kaptura fulani limechanika chanika la mtumba, na amevaa ki-t-shirt ambacho hakina mikono, wanaviita kawash. Akanionyesha viatu ni makanda mbili yaliyo raruka raruka. Akasema hizi ndizo nguo alizonazo kijana. Nilipouliza ni kwa nini, akasema nguo zote kachezea kamari, kwa maana muda wake mwingi anashinda kwenye kamari. Babake alikuwa na mashamba, alikuwa na trekta, lakini kijana yuko kwenye kamari. Babake alikuwa analima, anaweza akapata gunia 200 300 za mahindi, lakini kijana yuko kwenye kamari. Muda wake anautumia kwenye kamari. Na ninataka tu nikuambie, unapokuwa kijana, elewa kama nilivyozungumza, utaanza na siku ya kwanza umezaliwa, baadaye miezi kadhaa, baadaye miaka kadhaa, lakini ule ujana nao utaondoka haraka, utajikuta umekuwa mzee. Na utakapokuwa unaangalia nyuma utaanza kujuta, lakini majuto ni mjukuu, kwa sababu haitakusaidia. Ulikuwa hujakomboa wakati wako, ulikuwa hujautendea haki muda wako, na kwa sababu hiyo utajikuta umeingia kwenye majanga, maana umezeeka, huna msaada, hukujiwekea kitu cha kukusaidia uzeeni, hukujiwekea akiba. Ujana wako uliutumia vibaya wakati una nguvu. Na siku za leo kuna kitu ambacho kinaniumiza. Unakuta vijana toka asubuhi mpaka jioni, wengine wako vijiweni wanabishana kwa habari ya mpira, mchezo wa mpira. Hana kitu kingine. Ukimuuliza, hata vijana wengine ni wanafunzi, ukimuuliza nitajie mchezaji gani sijui mzuri, atakwambia Ronaldo, sijui Messi, sijui nani. Lakini mwambie Tanzania ina mikoa mingapi, hajui. Muulize tu hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda angalau sasa wanaweza akasema ni Mama Samia, lakini waulize naibu waziri mkuu, hawamjui, hawajishughulishi na hao na hayo. Wao ni mchezo tu, mpira mpira toka asubuhi.
Na hii hata kwenye vyombo vya habari pia vingine, yani ni mchezo toka asubuhi mpaka jioni. Hawezi kuwaelimisha vijana vitu vingine, na kwa hiyo vijana wanapitwa na kupata taarifa zilizo muhimu, kwa sababu hata kama ana simu hii janja smartphone, yeye atakachoangalia ni kufuatilia msimamo wa ligi ya England, Bundesliga, sijui lugha ya Hispania huko Spain, sijui ligi ya wapi, anafuatilia hivyo, lakini hawezi kupata taarifa ambazo zingeweza kumsaidia yeye kama kijana ili aweze kuepukana na maisha magumu anayopitia. Ila wanakuwa wamejaa lawama. Watalaumu baba na mama kwamba hawakunipeleka shule, watalaumu wachungaji kwamba hawakunifundisha, watalaumu serikali kwamba serikali haijanipa kazi, watalaumu, watalaumu, watalaumu. Lakini kumbe wakulaumiwa ni wao wenyewe, kwa sababu hawajui namna gani ya kuweza kuutumia wakati. Na zamani wa Tanzania tukikumbuka, kulikuwa na kanuni ya kuwafundisha watoto wetu wote, wazazi walihusika. Mimi nilikuwa ninachunga ng'ombe. Tukienda kama tumechunga ng'ombe kwenye shamba la mtu, mtu yeyote ambaye ana umri mkubwa, mzazi anakuja anasema, kwa nini mmechunga? Anatuchapa kwa upendo kabisa. Na tukirudi nyumbani tukisema tumekutana na mzee Chimile au mzee Chimaisi au mzee Chilongola au mzee Chiloya ametuchapa, na huku tena mtaongezewa, watasema asingewachapa kama hamjafanya kosa. Na ndivyo ilivyokuwa. Walikuwa hawezi kuadhibu mtoto kama haja, na walikuwa akija wakikutana na wazazi tunaogopa, maana atasema ni waliwakuta wameachia mifugo inachunga kwenye shamba la mzee fulani la mahindi. Lakini siku za leo kila mmoja ameamua kuwa kivyake vyake. Kwa hiyo atawakuta mnacheza kijiweni, atawakuta vijana anavuta bangi kijiweni, anapita zake. Hata kama anafahamu ni mtoto wa mzee fulani, hawezi kusema kwa sababu dunia imebadilika. Sasa ninataka niongee na ninyi vijana. Hakuna atakaye kuonea huruma utakapokuwa umezeeka, kama vile ambavyo leo hakuna anayekuonea huruma. Utakuta vijana wamejazana stand. Unapofika, ninajua mimi ninatoka hapa naenda kijijini kwetu Gairo, naenda stendi, lakini unakutana na mtu anakunyang'anya begi, unaenda wapi? Ngoja tukutafutie mabasi. Mimi ninajua kusoma. Nchi hii mwalimu alifanya kazi kwa umri wetu, tulienda shule tukapelekwa kwenye kisomo cha manufaa, lakini vijana wanasumbua. Na wakipata hiyo hela unaweza ukakuta wakaenda kwenye kimgahawa au wakaenda kwa mama mmoja, mama lishe, wakanunua sahani moja, watu wanne wanakula sahani moja ya wali kwa maharage. Hii ni hasara kwa vijana, ni hasara kwa taifa na ni hasara kwa kanisa. Leo mpaka wachungaji wengine wameingia kwenye utapeli, kwa sababu vijana ambao ndio nguvu kazi kanisani, ambao wangefanya kazi wakaleta sadaka kanisa likajiendesha, unakuta vijana hawapo, na wanaokuja wamechoka. Ukiwaambia kwa habari ya kufanya kazi wanaona kama unawatwisha mzigo gani, lakini hii ndio hali tuliyo nayo. Kwa hiyo hebu nikupitishe kwenye Biblia kidogo. Msomaji wangu atakuwa anasoma mstari mmoja nafafanua, soma mwingine nafafanua kwa ufupi sana, halafu jipime uko wapi. Kwa mfano kuna fursa nilikuwa nimezisikia kwa waziri wa kilimo, Mheshimiwa Bashe. Ninafikiri yule kijana Mungu amempa kipaji. Maana pamoja na uongozi lakini kuna vipaji fulani Mungu anavitoa. Juzi mimi nilikuwa sifahamu, lakini juzi akawa anazungumzia habari ya miradi ya vijana, sijui kuna shamba la Chinangali huko, sijui shamba la wapi na wapi. Mimi nilipouliza kwa vijana fulani akasema wala hatujawahi kusikia. Graduates wana smartphone, wengine wameishia shule ya msingi lakini wana simu janja, wengine wameishia sekondari, hawakupata hizi taarifa. Sasa na mimi nitamtafuta Mheshimiwa Bashe nimwambie tunahitaji na sisi shamba tuanzishe. Sasa hilo tutawapeleka vijana Wa makanisani na misikitini, wakakae huko wakalima wakafanye kazi. Maana Biblia inasema alimaye atapata mavuno mengi. Ukifuga bata utapata hela, ukifuga kuku utapata hela, lakini ukishinda kijiweni utapata buku ya kwenda kula kwa siku hiyo, kesho yake huijui. Kwa hiyo ninataka niseme kutokufanya kazi ni dhambi, na asitokee mtu akakudanganya kwamba kuna mchungaji atakuombea ili utoke kwenye umaskini uwe tajiri. Hakuna kitu kama hicho. Ili uwe tajiri, Mungu amekupa utajiri wa akili. Unachotakiwa ni kuhamisha akili yako ile utajiri na vitu ambavyo Mungu anakuambia uvifanye na kuingiza mfukoni, lakini havipatikani kwa kupoteza wakati. Wewe utazungumzia habari za wachezaji maarufu duniani, wewe sio mchezaji, hata chandimu huwezi kucheza. Hata nikukuambia piga danadana, ukipiga tu mara mbili mpira umeanguka chini. Sio tulikuwa tunapiga mpaka mara mbili danadana, lakini tuliona huku sio kwetu. Wakati wa kucheza tulikuwa tunacheza. Sasa hebu nikuambie, kwa wakati na kwa umri ulio nao, fanya tathmini huko ulikotoka, umebakiza miaka mingapi? Maana Biblia inasema siku zetu za kuishi ni miaka 70, na tukiwa na nguvu ni miaka 80. Baada ya hapo ni mateso, kwa maana kwamba utakuwa inabidi utembee kwa fimbo, inabidi ujikongoje, inabidi ufanye hivi. Kwa hiyo hayatakuwa maisha ya raha sana. Sasa chukulia utaishi miaka 80, tayari umeshakula miaka 35, halafu huna kinachoeleweka, muda wako wote umeutumia vibaya. Hebu tuangalie kutoka katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3. Utakuwa unanisomea kidogo kidogo, msomaji wangu, nikikwambia hapo basi, then unanyamaza, natoa ufafanuzi. Huyu aliyeandika alikuwa ni Mfalme Sulemani, mtu ambaye alimuomba Mungu ampe hekima, ajue namna ya kuwaongoza watu wake kutoka na kuingia mbele ya anaowaongoza. Kwa hiyo Mungu alimpa hekima sana, na yeye Biblia inazungumza alikuwa ni tajiri. Baada yake hakutakuwepo tajiri kama huyo. Hata hawa kina nane Elon Musk sijui piga mahesabu na nini, na utajiri wa Sulemani hawaiwezi kufanana. Maana Biblia inasema aliifanya dhahabu kuwa kama mawe pale Yerusalemu. Kwa hiyo mawe yale ya kupandia sijui anaongoza kwenye barabara hapa tunakutaga vijana wameweka mawe mpaka chokaa. Enzi za Sulemani yalikuwa dhahabu, alikuwa tajiri. Lakini ndio akaandika hiki, aligundua kwamba kuna umuhimu wa kutumia muda vizuri. Aliliona hilo, maana alijua kama muda hautatumika vizuri basi. Na yeye ukisoma alikuwa ni mfanyabiashara, alifanya biashara ya dhahabu, kulikuwa na meli zilizokuwa zinaleta mbao, kulikuwa na vitu mbalimbali ambavyo alivifanya. Hakukaa tu, pamoja na kwamba Mungu alimwambia nitakupa utajiri, hakusubiri aombewe na mchungaji ili awe tajiri. Na Mungu ili aweze kukubariki amesema atabariki kazi ya mikono yako. Hauwezi kubariki kutoka hewani tu. Nisomee huo mstari wa kwanza wa Mhubiri sura ya 3.
Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Kumbe kwa kila jambo kuna wakati na majira yake, seasons and time. Kwa hiyo kila jambo linaangalia upimaji au tunalipima kwa muda na kwa majira. Kama nilivyosema, muda unaanzia sekunde ngapi, ikienda masaa mangapi, ikienda miezi mingapi, majira yanakuja. Labda ni majira ya baridi, hata nani winter, majira ya maua kuchanua spring, majira ya miti kupukutisha autumn, alafu inakuja winter, Hayo yote ni majira. Kwa hiyo kuna wakati kwa kila jambo, na alitolea mfano hii kwa maana kwamba kuna wakati huu unatakiwa kufanya jambo hili, kuna wakati huu unatakiwa kufanya jambo hili. Kwa mfano, wakati wa baridi huo, yani winter, huwezi ukalima, unatakiwa ufanye vitu vingine. Na wakati wa kiangazi Huwezi ukalima, unatakiwa wakati ule uwe ulishalima wakati wa masika, ili wakati wa kiangazi uvune. Alafu baada ya kiangazi umeshavuna, kuna wakati wa kupumzika na kucheza ngoma na kuenjoy na nini, things like that. Lakini sasa utakuta vijana wetu hawajali. Mstari wa pili tafadhali.
Sema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
Kumbe anazungumza kuna wakati mwanadamu anapozaliwa, lakini mwisho wa yote upo wakati wa kufa. Kwa hiyo huo ni wakati na ni lazima mwanadamu apitie. Atazaliwa ili awe mwanadamu, lakini utafika wakati ambapo itabidi afe, na hivyo huwezi ukavizuia. Mungu alishaviweka. Lakini sasa hapo katikati ya kuzaliwa mpaka kufa utakuwa umefanya nini? Mstari unaofuata,
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa,
kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa. Hapa inamaanisha kwamba kuna wakati unapofanya kitu fulani na kuna wakati vile vitu vitakapokuwa havihitajiki tena, yani unaviondoa katika maisha yako.
wakati wa kuua na wakati wa kupoza,
Kuna wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Endelea.
wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga,
Kumbe kuna wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Haya yote ni majira hayo.
wakati wa kulia na wakati wa kucheka,
Kumbe kuna wakati ambapo unapita katika maumivu, lakini kuna wakati ambapo utacheka, utafurahi.
wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza,
Kuna wakati wa kuomboleza, unapita katika mambo magumu, unakuwa kwenye maombolezo, lakini kuna wakati wa kufanya nini? Wa kucheza. Sasa wakati wa kucheza wewe sio kila wakati. Sasa ni michezo tu toka asubuhi mpaka jioni, unaongelea vilabu vimefanyaje nini. Those guys wanafaidika, wewe unafaidika nini kwa kuongea? Hata kama utakuwa mpenzi wa timu fulani, na inakuwa inashangaza wengine hawana hata upenzi wa timu za hapa nchini, wao ni kushabikia tu. Mimi ninachezea Real Madrid, timu yetu, anawajua wachezaji wote nini, wakati hata jina la balozi wa nyumba kumi hajui. Atamjua kama atakuwa amekamatwa, labda alikuwa anataka kupokonya kipochi cha mtu fulani, ndo akamuingiza huko, ndo atajua balozi wake anaitwa nani. Vitu ambavyo havisaidii. Kwa hiyo kama ni wakati wa mchezo, cheza kwa kiasi, sio toka asubuhi siku zote, wiki lote ni michezo, ni kuongelea michezo, hapana. Mungu amepanga na akasema katika huu muda ninaompa huyu mwanadamu, atakayekuwa mwerevu na kutumia vizuri atatajirika, atakayetumia vizuri atastawi, atafanikiwa.
wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe,
Kuna wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Hapa
wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia,
kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia.
wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza.
Kuna wakati unatakiwa utafute, alafu anaposema wakati wa kupoteza, yani ina maana vile ulivyovitafuta, kuna wakati unaweza ukaamua kuvitumia. Yani nimetafuta hela ninayo, ninaitumia, ninapoitumia ina maana inapotea, si ndio? Yeah, upo wakati, lakini ili uweze kutumia ni lazima uwe umetafuta. Sasa wewe wakati wa kutafuta uko kwenye michezo, wenzio wanatafuta, halafu unajifariji, hakuna ajira, hata ufanyeje. My friend, mimi nimetembea nchi 37 hapa duniani. Hakuna duniani popote mahali ambapo hakuna, yani watu waseme yani wote wamepata kazi, hakuna. Nenda kwenye nchi zilizoendelea, nenda Uingereza, utakuta kuna kitu kinaitwa dola kwa watu ambao hawana kazi, wanalipwa na serikali. Lakini serikali yao ilifanya nini katika miaka yote? Kumbuka ilitawala dunia. Sasa wewe utataka ulipe mshahara wakati Tanzania hata kutawala Afrika haijawahi. Kwa hiyo tufike mahali tuwe tunatumia akili. Wanaambia ukienda huko, na mimi nimefanya kazi kwenye hizo nchi, lakini kazi unayofanya wewe tena kwa kuonewa huruma ni kazi za kufagia vyoo, kuosha madishi. Wakati ule unapanga masahani kwenye madishi, osha, unabonyeza, bado unadamu amepiga kengele, pandisha hivyo. Na lisali moja ukimaliza unapewa dakika 5 za mapumziko. Ndo nikajifunza kumbe kwenye briefcase huku tunaendea kwenye mikutano, lakini kule wakati huo naenda nikagundua watu wanaweka hamburger mle, wanaweka sandwiches. Ukifika pale umefanya kazi lisali moja unakula haraka, Mara kengele imeshalia, unatakiwa kufanya kazi. Hakuna utajiri wa bure. Endelea.
Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa,
Kuna wakati wa kukusanya au kuweka, alafu kuna wakati unaona hivi havifai, unavidiscard, unavitupa.
wakati wa kurarua na wakati wa kushona,
Kuna wakati mwingine unaamua haya maisha sasa ni lazima nipambane. Kwa hiyo haya maisha ninayoishi nayo nimeyachoka, yaani nimechoka kabisa. Kama ni nguo unasema ninairarua, unaanza upya kwa sababu ulikuwa huna plan.
wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena,
Kuna wakati unapaswa kunyamaza na kuna wakati unapotakiwa kusema. Lakini vijana wamekuwa ni wasemaji saa zote. Hakuna wakati wa kutulia, hakuna wakati wa kutafakari. Wao saa zote ni kunena.
wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia,
Kuna vitu vingine wakati fulani, kwa jinsi umri unavyokwenda unaweza kukuta unapenda vitu fulani, lakini ukifika wakati fulani unasema hapana, haya mambo yalikuwa ya ujana au yalikuwa mambo ya kitoto. Kama ni kijana unasema haya mambo yalikuwa ya kitoto, unaacha, huyapendi tena. Kama ulikuwa katika nani, vivyo hivyo.
wakati wa vita na wakati wa amani.
Kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Hayo yote ni majira yanatokea katika mwanadamu.
Mstari wa 9. Je, mtendaji anao faida gani katika yale anayojishughulisha nayo?
Hapa sasa tunakuja kwenye kuconclude. Wewe mtendaji una faida gani katika yale unayojishughulisha nayo? Kama utakuwa ni mwongeleaji wa habari ya mpira, ukawa wakati mwingine unaongelea maswala ambayo hayakufaidii, yaani kutwa nzima, fanya tathmini, leo niliyoyafanya nimepata faida gani? Kama ni kipato, nimeingiza kipato gani? Watu mara nyingi wanafikiria ajira hamna. Nikwambie, akija Mchina hapa, kijiji chochote atakapoingia atasema hapa mimi ninaona fursa. Na ukimwambia aondoke, kwenu kuna barabara nzuri, huku kuna maisha bora, kule kuna barabara nzuri, kuna nini, lakini hapa wewe tu ni hujaona. Na hujaona kwa sababu hujishughulishi kuyatafuta. Baada yake unajishughulisha na mpira, utaona timu bora, utaanza kukadiria nani atafunga nini nini. Na mnasema michezo ni ajira, sawa, lakini haijawahi kuajiri watu wote. Kwa sababu mimi kwa umri huu nitaajiriwa na mchezo gani? Kama kuna mtu anataka kuajiri mchezaji basi aniangalie mimi, akiona anaweza kucheza mchezo fulani kashinda duniani. Kwa hiyo tufike mahali tuwe wa kweli, tuzungumze ukweli juu ya maisha yetu wenyewe. Tanzania haijafika mahali pa kukosa ardhi. Zunguka Tanzania, nenda mahali, usikae tu hapo. Sema mimi ninaenda. Kwa mfano, nenda katika mikoa fulani wanalima, nenda kwenye kijiji kajiandikishe, wewe una kadi ya NIDA, mimi Mtanzania, toka na barua kutoka kwa mtendaji wako, huyu ni kijana mzuri, amekuja kutafuta ardhi huko, kitaka nipigie mimi nitakueleza. Unapewa eka 2, wanakuambia huku tunalima kisasa. Utapata shida tu kwa kutumia ng'ombe, unalima eka 2 au trekta. Baada ya hapo hakuna chapalizi wala nini, unapiga dawa, unaweka mbolea. Eka moja inatoa gunia 35 hapa hapa Tanzania. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuja kwenye kongamano mwaka jana Januari kutoka Zambia. Ye ana eka 50. Akasema katika hizi eka 50 mimi navuna gunia 3,000. Yuko Zambia tu hapo, Kitwe hapo. Mimi nikasema ha, lakini sasa hivi nimeikuta hiyo ipo Tanzania. Kama mtu eka moja inatoa gunia 35, yani hicho ndio kiwango cha chini. Ina maana kwa eka 10 una gunia 350. Nikizidisha ukawa na eka 50, ina maana una gunia 1750. Utakuwa umekosa nini mpendwa? Tufike mahali na wengine wasiojua gunia 1750 kwa eka 50, ambazo nguvu yake kwanza unaanza na eka 2 au unaanza na eka 1 ambayo unatumia nguvu zako, uhitaji cha kunini, unakatua, unafanya nini, na itakuchukua 5 days kumaliza hiyo. Siku 5 tu utakuwa umemaliza kulima eka 1. Utapanda na ikija utapata na mbolea ya ruzuku.
Ukikaa vizuri na nani unaweza ukanunua ya kwako. Kama umeendesha bodaboda ukakusanya fedha za miezi 6 bila ile. Mimi naongea sana na vijana kwambia, oya, unajua dingi, wanatuita sisi madingi, unajua dingi bwana, mimi ikifikaga wakati huu nazima simu. Kamwambia, kwa nini unazima simu? Kwambia kuna mtu hapo ananiambia niletee kuku chipsi, weka tomato chili sauce, weka na kachumbari, alafu niletee na soda Pepsi Big, alafu kienda hakulipi, anataka kulale pale. Ni vitu vya kijinga, kwa sababu Biblia inasema azinie na mwanamke ni mpumbavu, na unapoteza hela yako. Sema baada ya hapo ananiambia sasa unaniachaje? Ala, nimekuachia chips na kila kitu. Wewe vijana unapita katika changamoto kali, lakini baada ya kujikusanya wakaamua kufanya mambo ya msingi, unakuta wengine ndo wanakusanyika wanafanya mambo yasiyopendeza, mambo ya uovu. Nirudi kule kwenye kulima nimalizie. Unalima unapata gunia 35, unachukua gunia 10, hizo tumia, nunua nguo unazotaka, nunua majezi ya timu unazoshabikia nini. Zile gunia 20 ni capital kwa ajili ya mwaka ujao. Gunia 5 ni za kula, gunia 10 fanyia mambo yako. Gunia 20 ni capital ya mwaka ujao. Na gunia moja kwa wastani tu nichukulie ni shilingi 100,000, 100,000 ya lile lenye kilo 100 ni 100,000. Sasa wewe mtu amepata magunia 1750, zidisha mara 100,000. Akitokea hapo anataka kununua gorofa Kariakoo, mtaanza kusema unaona bwana huyu pesa zake ni za uchawi. Hakuna uchawi, kafanya kazi. Mimi nawafahamu vijana pale kijijini kwangu, sikutajii kwa sasa kwa sababu utawafahamu kwa majina. Alianza kulima eka 5, baadaye 10, amefikia mahali sasa hivi anamiliki vituo vya mafuta vya kuuza mafuta, yani petrol stations anazo 4. Ana matrekta ya kulimia yasiyopungua 20. Ana utajiri wa kutosha. Semi trailer hizi sijui ngapi, 15 sijui nini, anapeleka mizigo huko na, lakini alianzia na eka 5. Kwa nini wewe usiweze kijana? Uweze kujisikia uchungu kwa maisha unayoishi, mahali unapolala hapatazamiki, ili tu uonekane na wewe uko mjini, wakati vijijini huko kuna good time. Kwa leo niishie hapa, ila nitaendelea na wewe kipindi kijacho. Mtaji nitapata wapi? Fedha sina, nitakuelekeza namna nzuri ya kimungu ya kupata mtaji.